Endapo hili litatokea, klabu ya Simba ndio wanatakiwa walibebe zigo la lawama. Lawama zote wabebeshe klabu ya Simba. Wakati huo itakuwa ni mitaa ya furaha upande wa Twiga na Jangwani, wao watakuwa na furaha, lakini hizi lawama atakiwa zibebe Simba kwanza, alafu wengine ndo wafuate, kwa sababu huenda Simba ndo watakuwa chanzo kikubwa cha kumsababisha furaha ya mtu mwingine. Ni kitu gani hicho ambacho klabu ya Simba wanatakiwa wabebe lawama zake? Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Florence Renato za kupitisha kwa kina, lakini kabla ya kuanza kukupitisha hilo ambalo klabu ya Simba ndo wanatakiwa walibebe kama lawama, kuna taarifa njema kutoka Tannice bana. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam bana. Kama unahitaji pool table bora, hebu wasiliana nao Tannice, namba zao zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia vitu bora. Zingatia neno bora, alafu na ni vya kisasa kabisa. Florence Renatus, na nimekutana na wateja mbalimbali wa Tannice baada ya kutokea tunafanya hizi kutangaza mara kwa mara. Kuna watu wanachukua pool table, ukiwauliza wanakuwa na maoni yao tofauti tofauti. Wewe kitu gani walau viwili tu ambavyo
Kitu ni kimoja tu, Tannice wanatengeneza kitu ambacho kinadumu kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu na vijana
Kwa kama mtu anawaza kuanzisha biashara labda ya pool table, basi awacheck Tannice.
Tannice
Kitu ambacho atanunua hiyo pool table itadumu kwa muda mrefu. Hata hapo katikati kukitokea incident ya aina yoyote, warranty yao utawasiliana nao, watakuelekeza kila kitu, kama wanaweza kufanyia maboresho na vitu vingine. Kwa hiyo ni watu ambao sio wajanja wajanja, wamenyoka.
sio wajanja wajanja sokoni, wamenyoka. Hao ni Tannice, mabingwa wa kutengeneza pool table na kuzisambaza. Namba zao zinapitishwa hapo chini. Florence Renatus, nilianza kumjuza mdau wa Data Sports au mtazamaji wa Data Sports kwamba endapo litatokea hili, klabu ya Simba ndio wanatakiwa wabebe lawama zote. Endapo nalo, ila sasa la endapo ni nini ambalo nimesema sana endapo msimu huu klabu ya Yanga itaibuka kuwa mabingwa kabeba ligi kwa mara ya 5 mfululizo, ina maana tayari wamechukua mara 4. Endapo wataenda kuichukua kwa mara ya 5 mfululizo, ikiwa ni kombe lao la 32. Kwa sasa wana makombe 31, na maana wakilibeba na la msimu huu watakuwa na makombe 32. Klabu ya Simba ndio timu ambayo inatakiwa ibebe zigo la lawama. Kabla wengine hatujawabebesha hapo, namzungumzia Azam, Mtibwa Sugar, hajamzungumzia Singida Black Star. Wa kwanza kulaumiwa ni klabu ya Simba ambaye ameshuhudia hili likitokea mbele yake. Je, ni kutokana na performance mbaya ya klabu ya Simba ndio itasababisha tuweze kumbebesha zigo la lawama Florence?
Au ni mawazo yako au mawazo ya wadau?
Ukitazama wadau wengi wanauliza kwa nini msimu huu, endapo, ndio maana nikasema endapo klabu ya Simba ndio atakiwa bebe lawama kutokana na performance yake alionayo msimu huu.
Sasa ukitazama kwa sasa hivi kwenye ligi yetu, timu pekee ambazo zimesalia, licha ya kwamba tuko mzunguko wa pili, timu pekee ambazo zimesalia kusema kwamba zina compete kutafuta ubingwa, utaanza na bingwa mtetezi Young Africans, utamfuata Simba Sports Club, utamfuata Azam.
Ndio. Ndio. Young Africans.
Ndio timu ambazo kwa sasa hivi zina sifa ya kuwa mabingwa.
Azam ya kutajika, ndio.
Sio, tunanielewa? Yaani kitakachomaliza ni nani ambaye atakuwa na sifa zaidi za kuwa bingwa kulingana na namna ambavyo wanakuwa wana approach game zao.
Ndio. Za kuwa bingwa. Ndio.
Kwa nini nimesema Simba, Yanga na Azam ndo wamebakiza sifa za kuwa mabingwa kwenye ligi yetu kwa sasa hivi msimu huu? Sio, unanielewa?
Ndio.
Ni kutokana na features za timu ambayo inataka ubingwa. Feature ya kwanza kabisa ni lazima muwe na idadi ndogo ya magoli ya kuruhusu katika kila mchezo ambao mnacheza.
Ndio. Ya kufungwa. Mnacheza, ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani muwe na wastani wa kuruhusu idadi ya magoli machache au kutokuruhusu kabisa goli katika kila mechi ambayo mnakuwa mnacheza.
Mnacheza, ndio.
Ndio maana yule kocha au yule mwalimu alisema ya kwamba ukiwa na safu bora ya ulinzi itakupa makombe na safu bora ya ushambuliaji itakupa magoli. Hakuwa hajui kile ambacho anakizungumza. Kuna kitu alikuwa anakimaanisha. Timu yoyote ile kwa sasa hivi ukienda Uingereza, Arsenal wameconcede nadhani goli 24.
Ndio.
Ndio timu ambayo imeconcede goli chache sana. Ukija kwa sasa hivi ligi kuu, Young Africans ndio wa kwanza ka concede goli ngapi?
Goli tatu, goli nne, goli nne.
Goli 3. Sio nani goli 3, si ndio? Mpaka sasa hivi kwenye game 18 alizocheza Young Africans, si ndio?
Ndio. Young Africans.
Anafuata Azam hapo ka concede goli 5.
Goli 5, Simba goli 6.
Anafuata Simba ka concede goli 6.
Ndio.
Ukimfuata Yanga ana wastani wa kuconcede goli 1 kila baada ya mechi 6 na zaidi. Si unanielewa?
Ndio.
Ukimfuata Azam ana wastani wa kuconcede sana, ameconcede goli 5, si ndio?
Goli 5, ndio.
Ana wastani wa kuconcede goli 1 kila baada ya mechi 5 na zaidi. Si unanielewa?
Ndio.
No, mechi 3 na zaidi.
Mechi 3 na zaidi.
Ukimfuata Simba kila baada ya mechi 3 naye pia na zaidi. Si unanielewa?
Au
Kwa hiyo kwenye feature ya kwanza ya timu kuwa bingwa ni kuwa na safu bora ya ulinzi ambayo itakusaidia kutokuruhusu idadi nyingi ya magoli.
Ndio. Ya magoli, ndio.
Hamna timu ambayo duniani iliwahi kuwa ubingwa, kutoa ubingwa alafu ikawa imeruhusu magoli mengi sana.
Magoli mengi sana.
Au kama umeruhusu magoli mengi alafu ukaenda ukawa bingwa.
Ukawa bingwa.
Si unanielewa? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiachana na wastani mzuri wa kuruhusu magoli, Lakini pia una wastani mzuri pia wa kutengeneza nafasi nyingi. Kwenye hizo nafasi nyingi ukatumia angalau nafasi chache wewe kufunga magoli. Si unaelewa?
Magoli ndio.
Mpaka sasa ukifuatilia Simba, Yanga na Azam ndio timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi, japo kwa hatuwezi kuwa na approximation nafasi ngapi, lakini ndio timu ambazo
Simba ametengeneza nyingi zaidi, lakini ametumia chache mno.
ametumia chache. The same kwa Young Africans, the same kwa Florent Ibenge, na ni makocha ambao kila baada ya game ukiwasikiliza wanakuambia tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumetumia nafasi, tumeshindwa kuzitumia, tumetumia nafasi chache.
Tumeshindwa chache. Chache.
Kwa hiyo ni timu ambazo zina wastani mzuri wa kutengeneza idadi nyingi ya magoli. Si unanielewa?
Ndio.
Katika I mean idadi nyingi za nafasi za magoli katika kila mechi ambayo wanacheza.
Za magoli wanacheza.
So hawakugarantii kwamba watatengeneza idadi wata concede goli machache au kutokuconcede kabisa, lakini wanakugarantii kwamba katika kila mechi wana uwezo wa kutengeneza chances zaidi ya 10.
Ndio.
Unanielewa? Kwa ndani ya chances zaidi ya 10 inawezekana kuna chansi 3 au 4 ambazo unaamini zinaweza zikatumika vizuri kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako nao.
Ndio. Zitatumika, zikatumika vizuri. Ndio.
Azam wana Kitambala, wana Faisal, wana Idi Nado. Ukija kwa Simba Sports Club wana Libasa Gueye, wana Anicet Oura, wana Clatous Chota Chama, wana Selemani Mwalimu, wana Neo Maema.
Chama club, Chota Chama.
Wote hao ni washambuliaji. Wana Nickson Kibabage usimsahau, wana fullback mwingine Shomari Kapombe. Wazuri hawa nao pia wanafunga. Ukija kwa Young Africans wana Peodoh Pacome Zouzoua, wana Depu, wana Dube, sijui wana Mwanengo, sijui wana Bubao, sijui wana nani nani. Wote hawa ni wachezaji ambao haiwezekani kwenye chance 10 wakashindwa kugeuza chance angalau 2 au 3 kuwa magoli.
Mbili zikuwa gol, ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo unaendelea kuziona ni timu ambazo zina sifa ya kuwa mabingwa. Sio tuko pamoja?
Ndio.
Lakini kitu kingine cha msingi kabisa ambacho unatakiwa kukichukua katika timu hizi mbili, katika zile sifa za timu ambazo zinapaswa kuwa mabingwa, ni issue ya namna gani ambavyo wanakuwa wana uwezo wa kucontrol mechi. Sisi tuko pamoja? Yani haiwezekani game ikaisha Simba haja control game. Hata kama anacheza na Yanga, alicheza na Yanga alicontrol mechi, si ndio?
Ndio.
Alicheza na Azam akacontrol mechi, si ndio?
Na Azam.
Kwa hiyo hata kama amecheza na mkubwa mwenzie, lakini wana uhakika wa kugawana muda wa wao kucontrol.
Mpira kiwanjani, ndio.
Si tuko pamoja? Kwa nini? Ina tafsiri ya kwamba licha hii timu kwamba ina safu bora ya ulinzi, inaruhusu magoli machache au kutokuruhusu kabisa, ina safu bora ya ushambuliaji ambayo inaweza katengeneza chance nyingi za magoli, sawa, ambazo wanaweza wakazigeuza kuwa magoli, lakini pia wana safu ya viungo bora ambao wana uwezo wa kucontrol tempo ya mechi, wana uwezo wa kuamua ya kwamba sasa tunacheza fast, tunacheza slow, si unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wana uwezo wa kusema ya kwamba sasa tunashambulia, sasa hatushambulii.
Atushambulie.
Kwa Azam wana Akaminko, kwa Azam wana Idi Mao Mukami, si ndio?
Himid Mao. Himid Mao Mkami.
Ukija kwa Young Africans wana wachezaji wao wakina Damaro Kamara, wakina Duke Abuya, Mudathiri Yaya, basi wote ni viungo wale katikati pale, wanasema ndio sisi tunaweza tukacontrol hii mechi, si ndio?
Damaro Kamara, Duke Abuya, Mudathiri ya basi. Ndio.
Ukienda kwa Simba wapo kina Yusuf Kagoma, Nabi Kamara, Alassane Kante, wana kina Semfuko nao pia wamekuwa wakipata nafasi, kina Morris Abraham, Neo Maema kuna muda pia anacheza kama namba 8.
Alassane Kante, na Alassane Kante. Maimaro Chato Abraham, Neo Maema.
Ni wachezaji wote ambao wanakugarantia sana kwamba hii game wanaweza wakaicontrol hata kama wamecheza na mkubwa gani. Azam sikacheza na Young Africans, sikuna muda Yanga alikaa chini akamsubiri Azam, si unanielewa vizuri?
Ndio. Vizuri, walikubadilishana vipindi, wanagawana vipindi kwa muda.
Yanga sikacheza na Simba, kwa nini muda wote Simba alicontrol mechi?
Waligawana vipindi.
Hapana, si ndio? Simba kacheza na Azam game zote mbili, kwa nini muda wote licha ya Simba kupoteza game ya kwanza ni muda wote Simba alicontrol mechi?
Ndio. Hapana.
Hapana, si ndio? Manake unapata sifa nyingine ya kwamba ni timu ambazo zina viungo bora ambao wana uwezo wa kucontrol mechi.
Control.
Sasa kitu ambacho kitakuja kuwatofautisha Simba, Yanga na Azam katika kuwa bingwa, katika vitu vitatu ambavyo vitu vitatu vya msingi ambavyo nimekuelezea kama unavyokumbuka vizuri, wote wana safu bora ya ulinzi ambayo inawahakikishia wao kutoruhusu magoli mengi ya kufungwa au kutokuruhusu kabisa.
Ndio. Ndio ambavyo nimezungumza, ndio. Ya ulinzi, ruhusu idadi ya mabao mengi, ndio kuruhusu, ndio.
Si unanielewa? Wote wanakuhakikishia kuwa wana uwezo mzuri wa kucontrol mechi kulingana na ubora wa viungo walio nao. Si unanielewa?
Walionao na mpinzani wanaocheza naye, ndio.
Yap, wote wanakuhakikishia kwamba wana safu bora ya ushambuliaji ambayo ina uwezo wa kutengeneza chances zaidi ya 10 katika kila mechi.
Ndio.
Si unanielewa? Lakini wanakuja kutofautiana kwenye kitu kimoja cha msingi sana, game management.
Ndio. Game management.
Sawa eh? Hapa ni issue ya tactical kwa sababu wanatofautiana walimu.
Naam. Tutakavyouendea mchezo.
Si unanielewa?
Ndio.
Kuna game plan kitu cha kwanza, afu kuna game management.
Ndio.
Unaweza ukaingia na game plan mbaya uwanjani, lakini ukapata game management nzuri ikakurescue wewe kutokupoteza mchezo. Si unanielewa eh? Unaweza ukaingia na game plan nzuri tu, Lakini kakutana na mwenzako kakufanyia homework vizuri sana na katengeneza maswali magumu ya wewe kuyauliza. Unahitajika kupata game management nzuri. Game management, moja ya form ya game management huwa ni kuwa na substitution.
Ndio.
Si unanielewa? Yaani substitution ni moja ya kitu ambacho huwa kinasaidia kuwa na game management nzuri.
Mabadiliko.
Kwa maana una wakina nani hasani kwenye benchi lako ambao mechi yako imeenda mrama kwa sasa hivi au mechi inaenda vile unavyotaka, lakini still umeshindwa ku unlock pattern za wapinzani.
Kimnyanyua.
Una nani ambaye unaweza ukamnyanyua kwenye benchi Hasani ukasema hebu ingia kanibadilishie ile mechi?
Kabadilishe.
Sisi tuko pamoja? Hapo ndiko ambako tutakuja kupata bingwa. Si unanielewa? Kwa sababu hapa ndiko wanakotofautiana Simba, Yanga, Azam ambao wote wana sifa ya kuwa mabingwa, ila tofauti yao itakuja kwenye uwezo wa kumanage kila game iliyoko mbele yako.
Yanga
That's why leo Florent Ibenge kimuuliza anakwambia mimi mchezaji akifanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi namuingiza anacheza. Nani aliamini Twalibu Nuru anaweza akacheza kama center back kwenye kikosi cha Azam FC?
dhidi ya Simba.
Si unanielewa? Kuna mchezaji yule alitoka Coastal Union yule, stori zake zikaenda Simba, sio imetoka Simba.
Shomari Lawi, Lameck Lawi, yes.
Lameck Lawi, si ndio? Anaweza akacheza katika lile eneo, ana sifa ya kucheza pale.
Ndio.
Kwa nini achezi? Anacheza Twalibu Nuru, si unanielewa? Lakini ukija kwa Young Africans leo ana Frank Ansik anacheza na Ibrahim Ahmad Bacca. Kuna muda mwalimu anabadilisha
Anamweka Bakari mami.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni namna ambavyo mwalimu anatafuta kwamba leo fulani asipokuwa fiti ni nani ambaye naweza nikamuingiza. Sio kila siku viungo wako watakuwa na game nzuri, sio kila siku walinzi wako watakuwa na game nzuri, na sio kila siku Hasani washambuliaji wako watakuwa na game nzuri. Kuna siku Anicet Oura itashindikana kucheza vizuri kutokana na namna wapinzani walivyojiandaa. Una nani ambaye sasa Steven Barker utamnyanyua utasema Simba wanastahili kupata alama 3 ili kumkimbiza huyu aliyoko pale juu? Akikosekana sasa game ikabaki vile vile ilivyo, kakosa alama, tunasema haujashindwa kwenye game management. Si unanielewa? Lakini umekosa nani ambaye ungemwamini ukampa nafasi ya Anicet Oura kutokana na Anicet Oura hana game nzuri siku ya leo. Tuko pamoja?
Tuko vizuri.
Hiyo sasa ndio ambayo hiyo ndio feature ya mwisho Hasani ambayo itakuja kutupa bingwa katika timu hizi tatu ambazo wote wana sifa ya kuwa mabingwa.
Itakuja kuwatofautisha. Naam, kabla hujambebesha Simba lawama zote, unabidi kwanza uwe umesikiliza hivyo vitu vitatu kwa umakini, lakini cha mwisho ni game management, namna gani walimu wataweza kubadilika katika michezo wanazocheza za ligi kuu. Hapa ndo utakuja kumuona bingwa. Hiyo ndo sifa kwa ambayo Florence amekupa. Florence, nataka tulizungumze hili la ambalo nalo ni la muhimu mno kuelekea hapo hapo. Moja ya kitu ambacho mtu anakaa anajiuliza, kipi kimebadilika msimu huu? Msimu uliopita Young Africans alipoteza alama 8, lakini alikuwa bingwa. Ukiachana kwa alikuwa bingwa, alipoteza alama 8. Klabu ya Simba ambayo ilikuwa ni nafasi ya pili uliyosema mpaka mwishoni, walitai mpaka mwishoni, amedondosha alama 15, ambao kwa sasa tunavyozungumza Simba ashadondosha alama 12, Yanga ambayo tunamzungumza kwa sasa ashadondosha alama 8, wakati ndio kwanza duru la pili unaweza kusema safari ndio imeanza. Simba akiwa na michezo 17, Young Africans akiwa na michezo 18, na Simba tunayemzungumza kesho anacheza mchezo wake wa 18 dhidi ya Fountain Gate pale Arusha. Wakati huo Young Africans yetu tutamsubiri mpaka tarehe 19 ndipo atashuka dimbani naye kucheza mechi yake ya 19 akiwa anaelekea 20. Kipi ambacho kimebadilika msimu huu ni kwamba Simba anaocheza nao upinzani umeongezeka. Hata kwa Young Africans, kama msimu uliopita alidondosha alama 8, msimu huu tayari ana alama 10. Simba msimu huu amedondosha alama 12, msimu ameshadondosha alama 12 na msimu huu tayari ashadondosha alama 15, wakati msimu uliopita alidondosha alama 12. Kipi kimebadilika msimu huu? Ni kwamba timu zimekuja kwa kamia.
Ukiniuliza hivyo kipi kilichobadilika tu mimi naweza nikakwambia hamna kilichobadilika. Kwa sababu ukiwasikiliza walimu wote hamna mwalimu ambaye atakwambia wapinzani walikuwa bora dhidi yetu. Steven Barker game yake dhidi ya TRA Ndayiragije ameulizwa kuhusiana na ulikuwa surprised tactically TRA walivyocheza, akasema no, hakuwa surprised. Lakini aliutaja uwanja kama moja sababu ambayo iliwanyima Simba kuweza kupata matokeo. Si unanielewa?
Matokeo.
Kwa sababu iliwanyima wao kuchezea mpira mzuri. Lakini angalia Steven Barker alivyokuja kuiapproach game dhidi ya Dodoma Jiji. Akaamua akajua kitu kimoja kwamba Ili nipate ushindi mbele ya Dodoma Jiji, kwanza lazima nihakikishe na control mechi vyovyote itakavyokuwa, umiliki wa mpira uwe upande wangu, sio, unanielewa?
Huu upande wao ndio.
Lakini hautokuwa na hatari yoyote kama utakuwa unamiliki mpira halafu hamna madhara yoyote, yani mpinzani wako areact kwa chochote kile.
Yale ya mwisho.
Tunasema umepossess ile mpira lakini haukuwa na possession yako haikuwa na faida yoyote, maana yake umeshindwa ku unlock pattern za mpinzani wako.
Ndio.
That's why hata kwenye press alisema atakuja na plan A pamoja na plan B.
Plan B.
Ndio uwanja huu alivyouona una style. That's why game iliyofuata dhidi ya Dodoma akatengeneza overload upande mmoja kurahisisha combination play, afu baadaye atafute mbinu nyingine ya kumtoa Dodoma Jiji kutoka kule, abadilishe mwelekeo wa mpira. That's why kuna muda Libasagea na mpira, I mean Libasagea, Shomari Kapombe au Neo Maema, mpira una mwisho kutoka upande wa kulia unapeleka upande wa kushoto, tunasema tuna switch play.
Wa kulia, wa kushoto.
Kwa ule mwelekeo wenu ambao mlikuwa mmebezi, mmeuangalia mpira katika eneo hili, si unanielewa?
Ndio. Unabadilishwa kutoka mwingine, ndio.
Unabadilishwa unapeleka upande mwingine. Kwa hiyo kitu ambacho labda unaweza ukasema kimebadilika kidogo ni timu hizi mbili tu, viwango vyao kutokuwa katika ule ubora ambao watu wote tulikuwa tuna expect.
Ndio. Tuna expect, ndio.
Sawa, Yanga pamoja na Simba Sports Club.
Na Simba.
Na Simba God thanks ni kwamba walifanya usajili, ndio huu umewalipa leo hii, yes, imewapush sasa hivi wako hapa ambako tunawaona, si unanielewa?
Wa dirisha dogo. Ndio.
Lakini kwa Young Africans usajili waliofanya umeshindwa kuwalipa. That's why kuna muda tunarudi kule kule, ameshindikana Pacome, nani unamnyinua akusaidie?
Akusaidie.
Si unanielewa? Kwa kuna muda sio wapinzani kwamba wamekuwa bora sana, kwa maana hizi timu upinzani wao umeongezeka sana, sababu ukiutafuta upinzani wao uko wapi? Timu zote hizi zimeconcede zaidi ya magoli, nadhani ni JKT tu ndo ameconcede goli 19, na sijafuatilia tena recent, lakini hawa wengine wote wameconcede zaidi ya goli 20.
Alikuwa ni Mtibwa nani? Pamba Jiji naye ameziongeza baada ya kufunga.
Mbeya City anaenda kucheza na Young Africans ka concede goli 24. Fountain Gate anaenda kucheza na Simba kwa concede goli 22. Wastani wa goli moja kuruhusu katika kila mechi ambayo wanacheza. Then unaweza ukaja ukasema wamebadilika.
Wanacheza.
Wamebadilika kwa kipi? Kwa sababu bado wanaruhusu magoli mengi na bado wanafunga magoli machache na bado wanakusanya alama chache. Si unanielewa?
Chache.
Kwa ambacho unaweza ukasema kimebadilika ni kwa hawa wakubwa, kwa maana wamefanya usajili haukuwalipa vizuri nani Simba Sports Club duru la kwanza wameamua rudi sokoni, wamerekebisha timu yao, kwa sasa wako hapa. Young Africans anaendelea kutumia zile zile materials kwa sababu ubora wake ule ambao tuli expect kuona utakuwa sasa zaidi ya 100 hata percent umeshuka kidogo. Kwa hiyo kwa sasa wanapambana kama Yanga kutumia quality ya mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha wana win katika kila mechi ambazo zinakuwa mbele zao.
Mbele zao ndio.
Kwa hiyo una uhakika wa Yanga kuchukua alama katika kila mechi iliyoko mbele yake kwa hizi timu za kawaida. Ukimtoa Simba pamoja Yanga na Azam na Simba, Azam pamoja na Singida Black Stars. Una uhakika wa Simba the same, una uhakika wa Azam the same, lakini hauna uhakika wa kwamba Fountain Gate atacheza dhidi ya Simba alafu atachukua alama. Ni ngumu sana kutokana na takwimu ambazo zilivyo.
Inabaki kuwa probability.
Labda game sasa itakavyokuwa, kwa sababu tunasema the future is unpredictable but you need to adapt it. Sawa, yani future huwa hatuwezi kuipredict, lakini tunaweza tukaiadapt kwamba usizungumze ukamaliza.
Kada.
Kumbuka kuna mambo yanatokea mbele ambayo huwa hatuyajui.
Ukajimaliza ndio. Kuna yanaweza katokea kiwanjani ambao huyafahamu ndio.
Labda kwamba sasa Fountain Gate anayocheza na Simba inawezekana akaja na game plan nzuri ikaweza kumlipa, akatumia vizuri uwanja pia unaweza ukamlipa vyovyote atakavyokuwa, namna ambavyo atachagua kuweza kufanya, kama ambavyo timu hii walicheza man to man marking, zone marking, recovering za haraka kwenye maeneo. Sasa kampa Young Africans game ngumu. That's all about.
Ngumu ndio.
Kwa hiyo huwezi ukasema hizi timu za kawaida sasa zimebadilika sana, hamna. Labda kama unaweza ukazungumzia ukasema ile tu hali ya upambanaji kwao inaongezeka, tunasema ile confidence ya kwamba tuko nyumbani na hivyo vitu vingine, lakini mambo ni yale yale tu, wanaruhusu magoli mengi, wanafunga magoli machache, wanakusanya alama kidogo. Simba na Young Africans wako pale ambako siku zote tumezoea kuweza.
Kwaona. Huyo ni Florence Yalala sasa anakuambia kwamba msimu huu bana hakuna kilichobadilika, kwamba msimu uliopita Yanga amedondosha alama 8 na alikuwa bingwa, lakini msimu huu mpaka tunavyozungumza ana mechi 18 tayari amedondosha alama 10, wakati Simba msimu uliopita alikuwa mshindi wa pili nyuma ya Young Africans akidondosha alama 12. Mpaka sasa tunavyozungumza ana michezo 17 lakini amedondosha alama 15. Anakuambia hamna kilichobadilika, labda ubora wao umebadilika, umeporomoka kutokana na msimu uliopita na msimu huu una utofauti kidogo. Alikuwa ni Florence Relatos amezungumza. Florence, maneno machache kwa uchache sana, maana una vitu vingi vya kuzungumza, ila hii ni kwa uchache. Maswali mawili tu kwa uchache. Simba msimu huu Asipochukua ubingwa, ina maana endapo resi itakamilika, asipochukua ubingwa, mashabiki wa klabu ya Simba wana haki ya kudai na kulaumu chochote katika uongozi kwamba msimu wa 5 mfululizo hawajabeba ubingwa? Kwa ufupi. Nimegusa tu kwa wana haki sasa ya kwanza kama ni kumfamia, maana mara
Kwamba mashabiki wa Simba itategemea na namna ambavyo watamaliza. Itategemea na namna ambavyo watamaliza.
Wamemaliza nafasi ya pili, hawajawa mabingwa, wana haki ya kulalamika.
Yaani sasa umenielewa process nani? Simba sana game 17.
Ana game 17.
Amebakiza game 13.
Ndio.
Basi tusubiri. Yaani hapo maana yake ni kwamba umenielewa, yaani jibu langu ni kwamba itategemea na namna ambavyo Simba atamaliza. Mfano kama msimu uliopita ungemlaumu Simba kukosa ubingwa.
Mpaka mwishoni kabisa.
Sasa amepambana mpaka mwisho. Sasa hicho ndicho ninachokizungumzia kwamba mmepambana, yani at the point kwamba basi bwana, no way out.
Mpaka mwisho. Amna, no way out.
Chukueni tu, chukueni ubingwa.
Ala.
Ila mkiishia hapa katikati, hapana. Tunapaswa tuwalaumu.
Yanga kuchukua ubingwa?
Yeye ni bingwa mtetezi. Yaani kwenye nani zako za bingwa mtetezi ndo anapaswa umpe tiki mtu wa kwanza, kwa sababu kama aliweza kuchukua msimu uliopita hata msimu huu anaweza pia.
Huyo ni bingwa mtetezi. Mtu wa kwanza. Mara tano mfululizo. Huyo alikuwa ni Florence Relatus akikupitisha kwa kila tumekuelezea kwa nini nilianza nikakwambia kwamba endapo msimu huu klabu ya Simba isipokuwa bingwa, Yanga akiwa bingwa wakati Simba yupo, Simba anatakiwa abebe lawama zote. Amekupitisha vizuri kwa kina Florence Renatus aliyesimamia kamera mpaka tukaonekana hivi, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.